Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba wewe, nikuulize, una upendo kwa Mungu kwa kiasi gani? Yaani ukichunguza wewe maisha yako, ukijifanyia tathmini na ukajiuliza maswali, wewe unampenda Mungu kwa asilimia ngapi? Na unaipenda dunia na mambo ya dunia kwa asilimia ngapi? Ukiona asilimia kubwa ipo kwenye mambo ya dunia, haipo kwa Mungu, jua unategemea kuangamia. Lakini ukiona mapenzi yako yako kwa Mungu kuliko kwa mambo ya duniani, basi jua utaiokoa nafsi yako. Ukisoma Yohana 1:20, Yohana 1 sura ya 2 mstari wa 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yohana 1:2-15 anakuambiaje? Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Nataka leo ujifanyie tathmini. Kama haumpendi Mungu, kama unayapenda mambo ya dunia, mambo ya dunia najua unayajua. Jichunguze, jiangalie, jifanyie tathmini. Ndugu yangu, muda wa kumtafuta ni Mungu ni sasa hivi. Kumbuka, haujui siku wala saa utakapotoka hapa duniani. Usipoweza kuandaa makazi yako ya milele, ukawa unachoma moto siku na mchana, ndugu yangu, hiyo ni hatari sana. Bora uwe tayari kupoteza kila kitu, lakini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu Kristo akasemaje, itafaa nini uwe na ulimwengu mzima alafu ishie jehanamu ya moto? Ndio maana Yesu akasemaje, kiungo chako chochote kinacholenga kukunyima ufalme wa mbinguni kikate. Ni jicho litowe, ni mkono ukate, ni mguu ukate, ni marafiki wakate. Kitu chochote ambacho kinataka kukutenga na Mungu, hicho kitu hakifai kabisa kwenye maisha yako. Usipoweza kugundua siri hii, kila siku utakuja kuangamia. Kumbuka, hii ni injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe alisema. Kwa hiyo ukiweza kufata, ukajifanyia tathmini, ukajichunguza na kujirekebisha, utaokolewa siku ya mwisho. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.